Up guys, karibuni tena kwenye channel ya Maisha ya Chuo. I'm Eunice. Usisahau kusubscribe na kutufollow Instagram. Leo naenda kushare 5 tips kwa watu ambao hawana boom ila wanataka kubudget pesa yao, kwa sababu kama ukiwa hauna boom, I understand maisha kidogo yanakuwa tight. Kwa hiyo naenda kushare budgeting tips kwa ajili ya watu hao. Karibu. Bili, kama unakaa in campus, kuweka bili ndio jambo jepesi katika matumizi ya hela. Si ndio? Ukiweka bili unakuwa una uhakika kwamba mimi hata kama sina hela mfukoni nakula. That's tip number 1. Tip number 2, usiigize maisha. Hii ni kwa hata wale ambao wana boom. Usiigize maisha. Haujaenda chuo kuigiza maisha ya mtu, umeenda chuo kuishi maisha yako. So make sure hauigizi maisha. Ndio maana unajua kuigiza maisha ndio kuna kuingiza hasara, kuna kufanya utumie hela ambayo hauna. Kwa sababu unataka ufanye kitu fulani alichofanya mwenzio, uvae nguo fulani alivaa nguo mwenzio. Usiigize maisha. Ya tatu, hakikisha unatumia vitu vinavyopatikana bure chuoni. Sio lazima ununue. Kwa hiyo kwa mfano kwa bando, mimi chuo nilichosoma kwa kina internet. Kwa hiyo unaweza kutumia internet library, unaona, unaweza ukatafuta vitabu library baada ya kununua kwa kutumia gharama yako. Umeona, kwa make sure una minimize matumizi yako kwa kuangalia kitu gani ambacho unakihitaji kinapatikana bure bila kutoa hela. Na tip ya nne ni kama una notes, walimu wanatoa notes labda soft copy nini, hauna haja ya kununua na wewe. Kuna zile apps ambazo nimeshare kila mwanafunzi awe nazo kwenye video, nitaweka link kwenye description box na comment. Sio lazima na wewe ununue. Unaweza ukascan notes zako kutumia application ambazo nimezishare. Make sure unazo kwenye simu. I'm sure wengi wana smartphones. Kwa hiyo smartphone yako inaweza kukurahisishia matumizi kibao kama laptop. So make sure una app kama hiyo ambayo itakusaidia pia kwa kupunguza matumizi ya kununua notes. Tano na ya mwisho ni kununua vitu kwa wingi. Kwa hiyo kwa mfano toilet paper unanunua ile dude zima lenye toilet paper sio ngapi, 12 sio ngapi. Unanunua vitu kwa wingi ili hata kipindi unakuwa hauna hela unajua kama vitu fulani ninavyo. Kwa mfano sabuni, unaweza kununua mche au sabuni ya unga kubwa, umeona? Madaftari, unaweza kununua kwa wanawake, unaweza kununua pedi kwa wingi kiasi kwamba hata ukiwa kipindi ambacho hauna hela tayari una vitu ambavyo unajua viko kwenye akiba. So that's it guys for today. Usisahau kusubscribe. Kuna topic yoyote unatamani tuiongelee, changamoto yoyote unayopitia, make sure ni DM. Bye.